Kwani mwanangu wewe vipi?
Vipi shemeji?
Hamna. Mimi niko ndani.
Dada vipi? Safi tu mdogo wangu, nilikuwa nataka niende chooni kujisaidia. Ah, basi. Sawa, haina shida.
Asha,
Abe shemeji.
naomba usogee hapa karibu yangu. Nahitaji nizungumze na wewe.
Unatambua kabisa kuwa mimi ndo baba mwenye nyumba hapa.
Ndio, nalitambua hilo.
Lakini pia unatambua mimi ndo nahusika kukupa wewe mshahara pale ambapo napofika mwishoni mwa mwezi.
Ndio.
Lakini mimi pia ndio mwenye uwezo wa kukufanya wewe uendelee kubaki hapa kazini au kukuachisha kazi. Si ndio?
Ndio.
Mimi nipo tayari kufanya jambo lolote kuhusu wewe, pia kutoa kitu chochote kilicho changu, hata hati ya hii nyumba na uwezo wa kukukabidhi. Lakini pia hata vitu vilivyo nje ya hii nyumba nipo tayari nikukabidhi wewe Asha.
Shemeji, licha kuniongezea kote mshahara huko, unataka kunipa na vitu vyote hivyo kwa weledi wangu tu wa kazi shemeji?
Ah, hapana. Sio kwa sababu tu ya kazi, ila kuna kazi baada ya hiyo kazi ambayo unaifanya hapa.
Kazi gani hiyo shemeji yangu?
Tambua kuwa Asha yule aliyotoka kijijini kipindi kile anakuja hapa, sio Asha wa sasa. Asha umenawiri sana, lakini pia mazingira yamebadilika kabisa, na yote nisingeyasema haya. Asha, nakupenda.
Moyo wa upendo wala wezi dondoka, kinachoanguka so vibaya kuokota. Moyo wa upendo wala wezi
Shemeji,
Ninahitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe.
mimi nimetoka kijijini kwetu kwa lengo moja tu shemeji yangu. Nimefuata kazi, sio mapenzi. Na isitoshe, mimi nakuheshimu sana shemeji yangu. Chengine basi, dada mimi namuona kama dada yangu.
Hayo yote mimi nayajua.
Sasa leo inawezekana vipi mimi nitoke na wewe?
Sasa basi, nikupe tu taarifa kwamba kukaa na kubembelezana na wewe, yani ni ule moyo tu wa utu, lakini kaa ukijua mimi nina mamlaka ya kuamua na sauti yangu humu ndani ni kama amri, sawa? Kwa hiyo hakuna panya yoyote humu ndani ambaye anaweza akaja akavunja kauli zangu mimi, labda kauli zake ndo zikawa juu. Sasa basi, napenda tena kurudia na kukuambia kwa msisitizo, Asha, nahitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe.
Safi hiyo mwamu. Good, nimeipenda. Lakini mwamu, vitu vingine havihitaji nguvu, ni akili. Ungemchukua ukaongelea nje ya geti. Ah, shukuru Mungu nimetokea mimi. Mfano angetokea sister ambayo ni mke wako, ungejitengenezea mazingira gani? Na huyo binti wa watu ungemweka katika mazingira gani? Alafu mwamu, hivi unavyojiangalia hii age yako kweli? Wewe jinsi ulivyo na huyo age yako. Na kitu usichokijua mwamu, unajua kwamba mimi friji langu kuna waya zimeharibika, kwamba aligandishi kiufupi.
Mwamu, wewe ni mtoto wa kiume, sijui unanisikia. Alafu sasa ukizingatia ni kwamba wewe umeenda jandoni na kipindi wewe unatailiwa, sawa, si kipindi hiki cha watoto kustailiwa mahospitalini, ulikaa ndagalani. Kwa hiyo ya ndagalani yaishie ndagalani, sawa?
Kwa nini nasema basi? Wala sisemi. Na mbona nafahamu mambo yako mengi na sisemi. Si unamhitaji kimapenzi? Yaani unamhitaji kimahusiano. Poa. Mimi niko ndani.
Kavi, Kavi.
Kavi.
Huyu Vi lazima nimtengenezee dawa.
Nakuchukia sana shemeji.
Na nisipomtengenezea dawa huyu, hii nyumba yote itavurugika. Gado.
Na
Sumaya. Sumaya. Nimewaita ndugu zangu. Mimi, Gado na Sumaya ndio muhimili wa hapa nyumbani. Naomba mnisikilize kwa makini sana ndugu zangu. Wewe Sumaya, unanisikia au?
Kwani kaka kuna nini?
Kwani ulikuwepo huko nje? Aliyekuita kuingia humu ndani ni nani kama sio mimi? Hivi wewe Sumaya? Wewe Sumaya. Nazungumza na ninyi wote. Sasa basi, Gado na Sumaya, ninyi ni ndugu ambaye pekee ni wa pekee kabisa ambaye baba na mama wameniachia. Na nitasikitika sana pale nitakapoona Sumaya unapotea au Gado unapotea. Na nina haki ya kukaa na ninyi tukakaa kuzungumza kama familia, na mazungumzo yangu yana maana kubwa sana katika maisha yenu. Naomba mnisikilize. Kwani wewe Sumaya, wewe una nini? Hebu weka takataka zako kwanza hapo mezani.
Kwani si ulikuwa unaongea na kaka huko?
Wewe unanisikia mimi kaka? Weka mezani hapo.
siuweke.
Tangia mdogo mimi ndo ninaokulea wewe. Ninatupa gharama zangu nyingi sana kuhusu wewe usome. Ifikie wakati kwamba uje ujisaidie wewe mwenyewe katika maisha yako. Sasa kuna wakati nashindwa kuelewa kwamba kitu gani unachoenda kujifunza chuo. Ona, ulitoka hapa ukiwa unavaa vizuri kabisa. Ulitoka hapa ukiwa na heshima kabisa, nikizungumza jambo unasikia. Lakini Sumaya, umebadilika. Umebadilika sana sana sana. Hivi wewe Sumaya, wa kuvaa nguo hizo ulizozivaa mbele yangu.
Kwani hapo kaka kuna ubaya gani kuvaa hivi?
Wewe msikilize. Mbona mimi nimekaa kimya?
Kaka na wewe bwana unachosha. Umezidi sana kutulia kinani yani kizamani zamani, sijui kwa nini. Mimi yani nitoke hapa niende tena mpaka chuo nivae tena madela ya, wapi na wapi?
Hilo la kwanza, kwamba unanivunjia sana heshima. Na mimi si lengo langu la kuwalea ninyi ifikie wakati baadaye mje ninyi mnisumbue mimi. Ninawategemea sana kama ninyi mnavyonitegemea mimi. Kwa sababu leo na kesho msitegemee kuwa mimi nitakuwepo hivi. Kuna maradhi naweza kuumwa. Kuna wakati naweza nikafariki kwa sababu mimi ni binadamu. Sasa nikawaacha katika maadili hayo ambayo mnayo sasa hivi. Gado, itanisikitisha sana endapo ninyi mtakuwa mmepotea, ikiwa mimi bado nipo hai na nina uwezo wa kuwa control. Nawaomba sana ndugu zangu. Gado, pia kwa upande wako umebadilika sana mdogo wangu. Nazungumza umebadilika kwa sababu hivi karibuni tu Gado ndo umeingia hapa mjini, na ujio wako Ulinifanya mimi niwe na furaha sana, kwa sababu kutokana na maadili uliyotoka nayo kijijini na namna ulivyokuja hapa, wazi nikawa najua kabisa kwamba naenda najivunia mdogo wangu ujio wako.
Vijana maji ya moto yakipoa taacha tu.
Hapana. Unajua kuna wakati lazima niseme ukweli tu ili ifikie wakati kwamba ninyi mbadilike. Hivi Gado, wakwenda kunyoa na unanirudia na vilasta vyako hivi, na unatoka navyo huko unaingia navyo ndani kwangu. Gado, hivi niseme kwamba sikuwalea katika maadili au niseme kwamba ndo mnaanzia hapa kwangu kuanza kubadilika kutoka katika maadili mazuri na kuelekea katika maadili mabovu Eti.
Sasa tumekuelewa.
Kwani sio kosa letu kaka kuja kukaa hapa kwako au?
Na hilo ndilo mlilolisahau. Na nilijua kwamba huku tutakakoelekea kwamba mtakuja kulizungumza hili jambo. Kwa hiyo mimi kuwajenga ninyi ionekane kwamba mimi nawanyanyasa ninyi.
Kwa nini tusibadilike? Si wazee oi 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 watoto wa 2000. Brother wewe acha mapepe yako bwana.
Mnanivuruga kwa kweli.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Sasa kijana, na imani kwamba upo vizuri, na hapa unapopaona naona huu mjengo hapa ndo nyumbani kwangu. Sasa twende tuingie ndani.
Bosi. Kwa hiyo unataka ndo unaishi hapa?
Naam, ndo naishi hapa.
Kwa mimi nitaishi hapa?
Naam, utaishi hapa.
Nivue au?
Hapana, ingia tu na hivyo viatu vyako. Like,
Naam.
unaona mandhari ya hapa nyumbani?
Ya, naona bosi.
Sasa basi, hapa getini ndo patakuwa sehemu yako ya kazi.
Hapa.
Naam, hapo ndipo sehemu yako ya kazi.
Lakini bosi, mbona hapajajengwa jua mvua na kuwa?
Tutatengeneza mazingira sawa, kufanya kwamba wewe ukae katika hali ya utulivu hapa. Hata hivyo basi, twende ndani kwanza ukaione familia yako.
Nashukuru bosi.
Ah, twende.
Hii bosi, kumbe unaishi sehemu kama hii.
Ah, viatu vyako vua. Haya, karibu karibu. Like, hebu karibu huko.
Naam.
Karibu.
Haya, asante.
Mke wangu. Habari za hapo?
Safi tu, si uko utokako.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Vipi maendeleo ya hapa nyumbani?
Safi tu. Shikamoo brother.
Marhaba.
Shikamoo kaka.
Shikamoo. Marhaba, marhaba. Mke wangu, huyu kijana unaomuona hapa mbele yako ndio yule kijana ambaye tulizungumza kuwa nitamfuata kijijini kwa ajili ya kutulinda sisi na mali zetu.
Oh, kumbe ndo huyo. Karibu.
Sasa brother, hivi unavyomuona huyu anaweza kulinda mali zako pamoja na familia yako?